Sule vipi? Mbona siku hizi umekuwa hivi mwanangu? Wewe si kama ndugu yake huyu mtoto. Ifika paka wakati wampija. Kwanza mamako yuko wapi? Kanitie mara moja. Ah, sipendi watoto wakipigana mimi bana. Ah. Watoto wanapigana pigana kila siku. Habari zako? Kwani tuongea kusuketi tuongee vizuri. Maana
Ah, Sule.
sawa, make Sule bana mimi nimefika hapa.
Eh. Eh.
Kuna jambo lilitokea na sijapenda. Itakuwaje mwanao ananipigia mwanangu?
Amempiga?
Nakwambia
Yeah. Hebu nielezee vizuri manake hata mimi kwa maisha. Niambie.
mimi Baraka mkuja kwangu. Anipata mimi nafanya kazi zangu pale nyumbani. Ananiambia kuwa huyu mwanao kampiga. Sasa nikuja nijue nia na dhumuni ya huyu mtoto kumpiga mwanangu nini? Na alivyonielezea huyu. Eti alipigana kwa sababu
Mbona tena mapigano wakati wa kula? Ulimpiga lini? Mbona hata hukunielezea?
Samahani mama, manake ni tamaa tu, tamaa.
Ha? Tamaa gani wakati wa kula wapige? Mimi nimekuja pale nikawakuta nani nikawatengea chakula. Nikakuuliza mwenzako ukasema ashamaliza meno. Mbona hukuniambia kama mwenzako ulimpiga?
Ilikuwa tu na tamaa, tamaa tu mama, tamaa.
Mambo gani haya Sule mwanangu? Mpigana wakati wa chakula, hata ni mambo ya aibu. Sio kuwa chakula ndani hakuna, chakula kipo. Eh?
Samehe mama, samehe.
Hamna nisamee. Sasa msamaha si mimi, itabidi uombe msamaha kwa nani? Kwa babake Baraka. Tena uombe kisawasawa akiwa asikie mwenyewe umeomba na amejisikia kukusamea, lakini mimi usiniambie maneno hayo. Ungekuwa nataka nikusamee ungenielezea hata kabla ya Baraka kufika kwa mzazi nani, kufika kwa mzazi wake.
Mama, lakini ni tamaa, tamaa.
Eh? Ashaenda mpaka mtu mzima amekuja nyumbani tena mambo ya chakula. Mambo gani haya?
Sule, fikiria mwanangu, vitabu vinasemaje? Mpende jirani yako kama una
Kama unavyojipenda mwenyewe. Una wewe.
sasa hivi ulivyofanya kweli umempenda Baraka. Mimi najua Baraka kama ndugu yako, mwacheza naye kila siku. Kila kitu mwafanya pamoja.
Wewe?
Lakini leo nashangaa, kweli sijapenda.
Ama wewe ushibi? Ushibi?
Sijapenda kabisa.
Hamna kujifuta machozi hapa ni kuongea tena macho makavu ueleweke. Na kuomba msamaha kisawasawa mtu mzima akuelewe. Mimi ujinga sitaki, wala sitarajii tena nije nipate nisikie umerudia mahali pengine.
Hivi kweli wafundisha nini watu?
Huo mwanzo na mwisho. Funzo gani sasa hili? Eh? Kuna urafiki gani wa kunyimana chakula? Kabisa, mwenzako aje uanze kumtia mangoto vibao kisa chakula. Eh?
Makosa na yenyewe mpaka wazazi tunaingizwa ndani kwa vitu vyenye hata hatujui.
Yaani hao watoto saa nyingine wakafanya vitu ambavyo vya ajabu. Eh?
Mpaka tuambie, oh, wazazi hawajui kulea.
Wazazi hawajui kulea, mara ndo sasa mimi nitaambiwa na kufundisha mimi wewe hiyo tabia, eh? Mimi naanzaje kukalisha chini ukwambie eti mwenzako akija mkatika kula mpige mfanye hivi.
Sule. Usilie, lakini ulichofanya kwa kweli.
Hamna cha kulia, bali hapa ni umfesi nani Bake Baraka hapa. Bake Baraka tega sikio, yaani nisikie mwenyewe na masikio yangu, mwanangu nilimbeba mwenyewe miezi 9 tumboni. Siwezi shuhudia akifanya ujinga kama wao wanaofanya. Eh? Uomba kwa Bake Baraka. Na Bake Baraka mwenyewe akiri kuwa amekusamehe mbele ya macho yangu mimi mwenyewe. Wewe na siku zote mtu akikosea uomba msamaha. Nasikia? Haya, sasa nachotaka ni muombe Bake Baraka msamaha na nijue kweli ameridhia katika msamaha wako.
Baba Baraka, mara nyingine mtu anapokosea husema ni mipango ya shetani, ilhali mtu hufanya na kusudi na akiwa na fahamu zake zote.
Moyo wangu ulichafuka sana kuona mama anapika chakula kitamu wakati kuna mgeni, na ndio nikaona anampendelea sana rafiki yangu Baraka.
Nimekusikia. Nimekuelewa.
Utaongea ama utajifanya kushika moyo mara kufuta machozi? Wewe utakuwa ni unafiki, uongee ukimtazama nani huyu?
Mimi nimekasirika kama mzazi, lakini mwenye mfumo muombe msamaha ni rafiki mwenzako.
Ha?
Mimi siwezi cheza na wewe. Sio mimi ni mtu mkubwa. Mwenye utacheza naye ni huyu. Kwa hivyo, elewana na mwenzako, mrudiane, mkae maisha bora. Na hata pia watu pale mbele ama nje wakiwaona, wajue huu ni urafiki wa kudumu.
Kuna upendo hapo ndani yake, lakini si upendo wa kiunafiki.
Kwa hivyo, Baraka, hebu simama uelewane na rafiki yako hapo. Watoto yafaa mketi kwa amani na upendo jamani.
Yaani mimi na imani wanapendana tangu watoto, mimi najua wako hivi.
Baraka,
Eh? Leo hii najashangaa maneno tena ashakuwa mtu mzima wajua wewe.
natumai una nafasi nyingine tena ya kunisamehe, na natumai tena una nafasi nyingine Baraka ya kunisamehe, na ndiyo nimekuja kwako unisamehe.
Hmm?
Baraka, nisamehe.
Sawa, mimi nimekusamea kwa sababu vitabu vitakatifu vimeandikwa kusameheana, ila usiwahi kurudia tena hayo makosa yako.
Sawa.
Mimi kama ndugu yangu nimekusamehe.
Nimejifunza kitu kwamba tamaa ni mbaya, na kuanzia leo changu ni chetu,
Na uhakika.
na uhakika mama.
Yaani sio leo, sema kuanzia sasa. Eh? Chako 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 ni chake. Chake ni chako.
Sawa, Makesule.
Eh?
Kilichonileta pia tumeshamaliza. Mimi nilikuwa nataka tu watoto wajue chenye wanafanya si bora kabisa.
Yaani mimi nashukuru sana sababu mtu mzima kupata maneno kama au kuja kiheshima kama hivi ni jambo la kushukuru. Yaani nakushukuru sana Bake Baraka, sababu ingekuwa mtu mwingine ningekuja kuchwa huyu ashaanza kulia, eh?
Sawa.
Shampiga sina habari sababu naona uchungu na mwanao.
Unajua kama.